Ndio hayo, utayasikia, utashtuka mengine. Wapenzi wa Kiswahili, mambo ya muhumu humu, mambo yako huku huku, mambo yapo hapo hapo. Sasa leo katika tembea tembea zangu nimepatana na huyu bwana. Naomba utueleze jina lako bwana.
Mimi naitwa Mwinyimsa Muhammad, mzaliwa wa Mombasani kule.
Ehe.
Mwinyimsa Muhammad.
Mwinyimsa kutoka Mombasa.
Naam, kutoka Mombasa.
Na ulivyosema kule kwamba unaitwa Mwinyimsa, nikafurahi, nikasikia una lafudhi nzuri.
Naam.
Kule Mombasa watokea Mombasa sehemu gani?
Mombasa Jomvu.
Jomvu. Aha, wewe Mswahili, wewe kwanza sasa Mombasa unajiita wewe ni mnani? Unajua kuna mjadala wa Mswahili ni nani? Sasa huko Mombasa wewe wasema wewe ni mnani wewe?
Mimi ni Mswahili.
Ah, unajiita Mswahili.
Mimi ni Mswahili, naam.
Umesikia mama anaitwa sijui lahaja ama ndimi lahaja yako ni gani?
Naam, lahaja, naam. Mimi natumia Kimvita.
Kimvita. Ah, kwa hivyo wewe ni wa Mvita kwenyewe. Kweli wa Mvita wako pale Mombasa.
Naam.
Sasa kilichonikosha zaidi ni kusikia ukighani shairi kwa njia nzuri, nikataka kujua wewe ni mwalimu wa Kiswahili?
Naam. Hapana, mimi ni mpenzi tu wa lugha ya Kiswahili na fani ya ushairi.
Ehe. Mpenzi tu, si unafanya ushairi, si kwamba unashughulikia taaluma ya Kiswahili katika maisha yako ya kila siku.
Hapana.
Basi kazi yako ya kila siku ni gani?
Mimi ni fundi umeme, ukipenda unaweza sema electrician.
Ehe. Ah, electrician, fundi wa masuala ya umeme, lakini unafuatilia fuatilia Kiswahili
Naam. Kiswahili nakipenda. Naam.
mpaka unaweza kughani mashairi.
Naam.
Kuna shairi moja unaweza kutufyatulia tu kionjo tusikie, hata kama ni beti sijui mbili tatu.
Alipo shairi lake, mtunzi anaitwa Doto Rangimoto kutoka kule Tanzania.
Ehe. Ah, Doto Rangi Moto namuona kwenye mtandao. Ehe.
Kuna shairi lake anasema penzi.
Mm. Mm.
Shairi linaenda hivi: penzi njia ya adhabu, sina budi kuipita, tena ina nyingi tabu, ila siwezi wata.
Mhm.
Leo naomba jawabu, ni lini nitakupata? Penzi ni kama safari, penzi ni kama misimu iliyo ndani ya mwaka, kwa fuuza haidumu, kipupwe mara masika. Kuna muda ufahamu, majani hupukutika. Penzi ni kama bahari, hutulia huchafuka, hupita mumo vihori, meli kubwa kadhalika. Hivyo lataka hadhari, sivyo tupu kusumbuka. Naam.
Mm. Jamani, kazi nzuri, kongole kongole bwana. Na unasema kwamba wewe ni electrician.
Asante. Naam.
Wewe jamani, Kiswahili kilikupoteza, ulipotelea wapi bwana? Ulifaa kuja kariria watu mashairi bwana wewe.
Bado nina azma ya kuendelea na masomo, kufanya hata kwa taaluma ya wanahabari.
Eh, ehe. Manake wewe unaonekana mwanahabari, mwalimu, mtunzi wa mashairi. Kwa hivyo Kiswahili kinakuhitaji bwana.
Naam.
Unapoenda kwenye mambo ya umeme umeme, pia kumbuka Kiswahili eh?
Naam.
Basi tutazidi kusemezana. Mimi ndio naitwa Dan Bobea.
Asante. Kasiano sana.
Oh, hata unanijua? Umenisikilia wapi sasa?
Mimi ni mpenzi wa kipindi cha Nuru ya Lugha, Radio Maisha.
Ah, kipindi cha Nuru ya Lugha, Radio Maisha.
Naam. Naam.
Mwendesha kipindi anaitwa nani?
Hassan mwana wa Ali.
Ehe.
Naam.
Ah, Hassan atafurahi kweli. Kumbe Hassan ana mashabiki wengi kule nje.
Siwezi kuweza kufuatilia hata nikiwa Jumamosi nikielekea kazini lazima niko nasikiliza mpaka nifike kazini, hata kama ni 1 hour lazima nisikilize kila siku.
Ehe. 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 Ili hali wewe unashughulika na masuala ya umeme, alafu upate njalimu hapo linafunza Kiswahili, linakataa kufuatilia kipindi, linafaa kucharazwa viboko bana.
Umeme, naam.
Asante bana. Tuonane, tusemezane. Asante sana.